Pia katika ukurasa wa Instagram wa moja kati ya viongozi wa klabu ya Simba, namzungumzia Salim Tryagain, ameweza kuandika ujumbe ambao umekuwa na maneno yanayoleta faraja na matumaini katika klabu ya Simba, hasa kuelekea katika kipindi hiki cha dirisha dogo ambalo linakaribia kufunguliwa Disemba 15 mwezi wa 12 2022. Maneno haya ameyaandika siku ya leo baada tu ya siku moja kupita kwa aliyekuwa mtendaji wao Barbara Gonzalez kuandika ujumbe katika mtandao wa Instagram akielezea namna gani ambavyo ameandika barua ya kujiuzulu katika nafasi yake kama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Hivyo kiongozi huyu Salim Tryagain ameweza kuandika maneno haya ikiwa ni sehemu ya kuonyesha dira ya klabu ya Simba baada ya hayo yote yaliyotokea, lakini pia kuwaelezea wana Simba mipango na mikakati ya klabu ya Simba kuelekea katika raundi ya pili ya ligi ambayo inaendelea hapa Tanzania bara. Na maneno hayo aliyoandika yanasomeka kama ifuatavyo: Wana Simba, katika kipindi hiki fokasi yetu ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kuimarisha benchi letu la ufundi liwe bora zaidi. Lakini pia jambo la pili ni kufanya usajili bora na sahihi na wa nguvu ili kuboresha timu yetu ili iweze kuwa tayari kupambana kwenye ligi ya mabingwa Afrika na pia kuendelea kupambana kwenye ligi kuu ili tuchukue ubingwa. Lakini pia jambo la tatu ameandika kufanya uchaguzi huru na wa haki ili kupata viongozi bora wa kuiongoza klabu yetu. Mwisho akamalizia kwa kusema, na waomba wapenzi na wanachama tupuuze porojo za wasio itakia mema klabu yetu. Simba ni imara na salama na itabaki kuwa hivyo daima. Simba nguvu moja. Amehitimisha kwa kuandika maneno hayo katika ukurasa wake wa Instagram, huku akiwatia moyo na kuwaelezea wanasimba kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba kwa sasa. Kwa hiyo ni kuombe mpenzi mtazamaji, usiache kushare video hii, usiache kulike, lakini pia usiache kudondosha maoni yako hapo chini. Lakini pia kuna button ya kengele hapo chini, usiache kuibonyeza ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Mwisho ni kuombe usiache kusubscribe. Asante kwa support yako na asante kwa muda wako. Bye bye.